Bwana, basi shaka habari nini, hali zetu ziko poa, lakini kikubwa ambacho kimezungumzwa kwetu ni cha kuzingatia mambo kama quotes tano hivi. Issue ya kwanza kabisa ni application ya Swahili Flix. Swahili Flix ni kwa platform ya Watanzania wote. Unapenda movie au haupendi movie? Unawezekana haupendi movie lakini unapenda kusoma. Kuna platform pia humu za darasa. Hapa katikati kama tunakumbuka kwamba dunia ilikuwa imegubikwa na ili wimbi la corona, kwa ina maana vyuo, mashule pia watu wengi wakawa wapo nyumbani. Kwa ina maana sasa kwa mambo ya ziada kwa wale wanafunzi ambao wanapenda kusoma au kwa wazazi ambao wanapush sana watoto wao waweze kusoma ili kesho kesho kutwa wawe madaktari na vitu vingine. App ya Swahili Flix iko na platform hiyo, ukiingia unakutana na darasa kwa session zozote zile ambazo wewe unazitaka. Hiyo kwa wale ambao watu hawapendi movie, lakini kwa wapenzi wa movie pia kwa app ya Swahili Flix ndio app kombozi. Yaani tunasema kwamba lile swali tu, Swahili Flix imekuja kufuta yale maswali ya kwamba mbona hatuoni kazi zenu, mbona hatuoni kazi zenu. Unaweza ukawa unasema hatuoni kazi zenu, kumbe wewe ndio sio mfuatiliaji wa kutufuatilia sisi. So ufuatiliaji wako ni kwamba kwenye app ya Swahili Flix ukiingia, hakuna movie ya mtu ambao utakosa kuiona, awe star au awe mtu ambaye anakuja upcoming na vitu kama hizo, kwa sababu Swahili Flix yenyewe haichagui kwamba hii movie kacheza nani kacheza nani. Kuna rules tu zinafatwa kwamba lazima movie iweje, quality yake iweje, mswada wenyewe uwe vipi, na ndio maana unaambiwa Jumapili kutoka kuna workshop kwa ajili ya our producers kwamba namna gani kazi yako iwe kwa staili ipi, umenifahamu, ndio iweze kufika mbele. Kwa sisi tumeamua kupigania katika wakati huu mgumu, pia watu wamegawana makundi makundi, hawa wapo huku kwenye siasa, hawa wako kule, lakini sisi tunaendelea kupigania platform ya moves zetu ziweze kusogea na ziweze kwenda mbio, na ndio maana unakuta tuko kwenye tour leo, tuko kanda ya Ziwa, lakini kesho kesho kutwa tutaondoka, tutakuwa nini Arusha, baada ya Arusha Mbeya, yale majiji makubwa tunaanza nayo, alafu baada ya majiji makubwa tunamaliza na majiji madogo madogo. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wapenzi wa movie na ambao si wapenzi wa movie, app ya Swahili Flix ni mkombozi kwako. Yaani ukiwa na simu kiganjani mwako, kama mimi kwa mfano, kesho watu wakija kwenye pale Rock City Mall kwa ajili ya hizi, kwa hii hapa nini tuseme uzinduzi sijui, mimi nitafurahi nikipiga na shabiki ambaye ana smartphone ambayo tayari iko na app ya Swahili Flix. Mimi nitaenjoy sana kwamba ndaona ujamaa ananipenda vilivyo, amenifuata mpaka kiganjani na leo amekuja kushow love na mimi. Umenielewa eh? Kwa kitakuwa hakuna ukaguzi, lakini itakuwa inapendeza zaidi kwamba ukiwa una smartphone basi at least uwe una hii app kama mwanafunzi itakusaidia, lakini pia kama mdau wa vipindi na moves pia itakusaidia sana. Tulipoenda sahihi, wasanii wote waliozungumza ni kwa uwezo na baraka za Mungu, lakini tulipoteleza msituhukumu kwa sababu sisi sio malaika. Asanteni sana kwa mapenzi yenu waandishi wa habari, lakini pia tunaamini hatuwezi kuwa sisi bila ninyi, na ninyi pia hamwezi kuwa na habari bila ya sisi. One love.